Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi. Najivunia kipindi changu cha redio chenye habari moto moto. Sajoka FM ndo habari ya mjini. Habari na hujambo ndugu msikilizaji wa Sajoka FM 88.3. Naitwa Salvatore Joseph Kaburwa kutoka Sajoka FM. Na leo hii tuko kwenye The Inbox sehemu ya tatu ya huyu ndiye Mbwana Ali Samatta. Tulipoishia ni pale ambapo tulitaja listi ya wachezaji ambao alikuwa nao au walikuwa miongoni mwa kikosi kilichoiunda timu ya Simba kipindi ambacho Mbwana Ali Samatta walipokuwa pamoja katika klabu ya Simba mwaka 2010. Anaitwa Mbwana Ali Samatta. Hivi ndivyo Mbwana Ali Samatta alivyojiunga na TP Englebert Mazembe ama TP Mazembe, timu inayocheza katika ligi ya nchini Kongo. Mbwana Ali Samatta alijiunga na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya tajiri na mmiliki wa klabu ya hiyo Moise Katumbi kuvutiwa na huduma ya kijana huyo wakati timu yake ya Simba ilipocheza na TP Mazembe katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika michezo hiyo Simba SC iliondoshwa mashindanoni kwa kufungwa jumla ya mabao 6-3. Lakini pamoja na kutolewa huko, Samatta alionyesha kiwango bora cha hali ya juu kilichokonga nyoyo za mashabiki waliohudhuria kwenye michezo hiyo ya ugenini na nyumbani Tanzania. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Machi 20, 2011 huko Lubumbashi, DRC Congo, TP Mazembe walishinda ushindi wa goli 3-1 kwa mabao ya Mirota Kabagu, Narcis Ekanga na dakika za mwishoni timu hizo na dakika za mwishoni Emmanuel Arnold Okwi alipatia goli timu ya Simba. Dakika za mwishoni timu hizo zilikuja kurudiana Aprili 3, 2011 na Simba ikafungwa tena goli 3-2. Mabao ya TP Mazembe yalifungwa na Dioko Kaluituka ambaye alifunga magoli mawili na goli moja likifungwa na Given Singuruma, huku Shija Mkina akifungia Simba bao la kwanza na Mbwana Samatta akitupia bao la pili kwa mpira wa kichwa. Baada ya kumalizika kwa michezo hiyo, siku chache tu tajiri wa TP Mazembe Moise Katumbi akamtuma meneja mkuu wa klabu ya TP Mazembe Frederick Kitengie kuja Tanzania kuzungumza na viongozi wa Simba kwa ajili ya kuiwania saini ya nyota huyo. Akiwa Dar es Salaam, meneja huyo alifikia katika hoteli ya Kilimanjaro Kempinski, na mara baada ya mazungumzo kukamilika, Simba wakakubali na kumuuza kwa dola 100,000, kwa dola 100 kwa mradi. Lakini pia katika mkataba huo viongozi wa Simba ambaye alikuwa ni mwenyekiti Aden Rage aliweka kipengele kinachosema kuwa kama atauzwa na TP Mazembe, Simba itapata 20% ya mauzo hayo na kila atakapouzwa Simba itapata mgao wake huo. Baada ya kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na TP Mazembe, Samatta alikutana na nyota wafuatao katika kikosi kipya. Ilikuwa ni goalkeeper Robert Kidiaba Muteba, Yao Frimpong, Salif Coulibaly, Joel Kimwaki ambaye alikuwa ni kapteni, Thomas Ulimwengu Buffalo, Boubacar Diarra, Adama Traore, Nathan Sinkala, Ghana Solomon, Richard Kisi Boateng, Sylvain Gohu, Kabaso Chongo, Given Singuluma, Roger Asale, Daniel Nia J, Bokadi Bope, Jonathan Bolingi, chini ya meneja wao Franz Patrice Kaltun na Ranford Kalaba. Na hivi ndivyo Mbwana Ali Samatta alivyotoa tuzo ya mchezaji bora na alivyoiwezesha TP Mazembe kutoa ubingwa wa Afrika. Juhudi za Mbwana Ali Samatta za kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa vilabu vya ndani haikuja kama miujiza, kwani ilibidi afanye kazi ya ziada ikiwemo kuiwezesha timu yake kutoa kombe la ligi la mabingwa Afrika. Samatta alianza harakati zake za ufungaji bora kwenye pambano la Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini dhidi ya timu yake ya TP Englebert Mazembe na kuisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa bao 3-1 katika mchezo wa marudiano hatua ya 32 bora ligi ya mabingwa Afrika. Katika mchezo huo TP Mazembe ilipata mabao yake kupitia kwa Ranford Karba dakika 36, Samatta dakika 45 na Rogers Asare dakika ya 57, wakati bao la kufutia machozi la Mamelodi Sundowns likifungwa na Percy Tau dakika ya 84. Matokeo hayo yaliifanya TP Mazembe kusonga mbele hatua ya 16 bora kwa ushindi wa jumla ya mabao 3-2 baada ya awali kufungwa goli 1-0 nchini Afrika ya Kusini. Baada ya kuvuka vikwazo vyote, hatimaye timu hiyo ikaingia katika robo fainali. Na katika robo fainali TP Mazembe iliiondosha mashindanoni timu ya Stade Malien kwa jumla ya mabao 4-3. Katika mchezo wa awali timu hizo ziligawana alama kwa kutoka sare za 2-2, na kwenye marudiano TP Mazembe wakaibuka na ushindi wa bao 2-1 katika uwanja wao wa nyumbani. Katika nusu fainali ya kwanza TP Mazembe ilikiona cha mtema kuni mara baada ya kunyukwa ugenini 2-1. Mabao ya wenyeji yalifungwa na Francis Kofi katika dakika 41 na la pili likifungwa na Bakri Babekar katika dakika za lala salama, huku la kufutia machozi kwa upande wa TP Mazembe likifungwa na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Tanzania Thomas Ulimwengu katika dakika ya 13 kabla ya kumalizika kwa mchezo huo. Katika mchezo wa marudiano uliochezwa tarehe 4 mwezi Oktoba jijini Lubumbashi, TP Mazembe iliondoka uwanjani na ushindi mnono wa mabao matatu yaliyofungwa na Mbwana Samatta akifunga mabao mawili na la tatu likifungwa na Rogers Asale. Hivyo TP Mazembe ikafuzu kwa jumla mabao 4-2 na kutinga fainali. Katika fainali mchezo wao wa kwanza dhidi ya USM Alger ugenini, Samatta alifunga goli la mkwaju wa penalty, na katika mchezo wa marudiano pia Samatta alifunga goli la mkwaju wa penalty na hivyo kufikisha magoli 8 na kutoa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa Afrika kwa vilabu vinavyocheza ligi ya ndani. Mbali na kufunga mabao hayo, lakini mechi 10 pia alitoa asisti mara tatu, yani pasi tatu za kufunga mabao. Pasi asisti tatu kutoka kwa Mbwana Ali Samatta. Tuzo ya mchezaji bora. Mbwana Samatta alipata tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika kwa vilabu vya ndani vya bara la Afrika mara baada ya kupata alama 127 na kuwabwaga wapinzani wake Robert Muteba Kidiaba wa DRC Congo aliyepata alama 88, wakati mshambuliaji wa Etoile du Sahel ya Tunisia na timu ya taifa ya Algeria Baghdad Bounedjah akipata alama 63, huku mchezaji bora wa Afrika kwa ujumla alichaguliwa raia wa Gaboni Pierre Emerick Aubameyang ambaye kipindi hicho alikuwa akitumikia klabu ya Borussia Dortmund na sasa ni mchezaji wa klabu ya Arsenal the Gunners. Kufikia hapo sina la ziada. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya huyu ndiye Mbwana Ali Samatta, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya Aston Villa. Bwanangu niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kusikiliza ama kufuatilia episode ya huyu ndiye Mbwana Ali Samatta. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ilikuwaje? Samatta alifanya nini? Ilikuwaje TP Mazembe baada ya kupata tuzo ilikuwaje? Ni nani ambao walimtangulia Samatta kupata tuzo? Yote yao utayapata katika sehemu ya 4, ya 5 na kuendelea. Mimi naitwa Salvatore Joseph Kabulwa kutoka Sajoka FM 88.3. Enjoy show na Sajoka FM. Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.